Together kwenye entertainment, mwana DIZA Online ni kusanue kuhusiana na taarifa ya MwanaFA pamoja na AY, na hii ni baada ya mahakama ya rufaa kuweza kuwarejeshea wasanii hao ushindi wao wa shilingi bilioni 2.1 za Kitanzania dhidi ya kampuni ya mawasiliano ya Tigo kwa kutumia ngoma zao bila ridhaa yao. Sasa hii ni baada ya Mahakama Kuu ya Dar es Salaam kutengua hukumu iliyoiamuru kampuni ya simu za mkononi ya Tigo kuwalipa wanamuziki hao wa kizazi kipya Hamisi Mwinyijuma maarufu kama MwanaFA na Ambwene Yesaya maarufu kama AY shilingi bilioni 2.1 za Kitanzania kwa kukiuka sheria za hatimiliki. Sasa katika uamuzi uliotolewa Alhamisi Agosti 7, jopo la majaji watatu akiwemo Jaji Gerald Ndika ambaye ni mwenyekiti, Panterine Kente na Latifa Mansur lilibatilisha hukumu ya Mahakama Kuu iliyokuwa imefuta uamuzi wa awali wa Mahakama ya Wilaya Ilala ambayo ilikuwa imewaunga mkono wasanii hao. Sasa kesi hiyo, kama unakumbuka, let me remind you, ilianza mwaka 2012 ambapo MwanaFA na AY walifungua mashtaka dhidi ya MIC Tanzania Limited maarufu kama Tigo, wakidai kuwa nyimbo zao Usije Mjini na Dakika Moja, kama unazikumbuka, zilitumika kama caller tunes za kibiashara bila ridhaa yao, na walidai kuwa kampuni hiyo ilikiuka haki zao za miliki ya ubunifu kwa kutumia kazi zao kujipatia mapato kinyume cha sheria ya hakimiliki. Sasa mahakama ya rufaa imekubaliana na hoja ya msingi kwamba mahakama ya wilaya ilikuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi za uvunjaji wa hakimiliki chini ya sheria ya hakimiliki na haki shirikishi Tanzania, na hili lilikuwa moja ya hoja kuu za rufaa ya wasanii hao. Kwa msingi huo, mahakama ya rufaa iliridhia rufaa yao, ikafuta hukumu ya mahakama kuu katika shauri la madai namba 112 la mwaka 2019 na kuiamuru mahakama kuu ya kusikiliza upya rufaa ya Tigo kwa kuzingatia hoja zilizokuwa hazijasikilizwa. E bana, moja kati ya vitu ambavyo makampuni mengi wanatakiwa kuwa makini ni hii ya hakimiliki, kwa sababu unaweza ukatumia ngoma ya msanii kuweza kupromo biashara yako, mwisho wa siku wasanii wakakuvaa. Na hii inatokea ambapo wasanii kama MwanaFA na AY ni malegend na wanaelewa sheria, so kuweni makini watu ambao mna makampuni. Mmedidat, endelea kufuatilia DIZA Online, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.